Mbeere, kaunti ya Embu, eneo la pili kwa ukubwa baada ya Meru kwa ukuzaji mmea wa miraa na mogoka. Lakini baraka ya miraa imegeuka laana kwa jamii hapa. Idadi kubwa ya wanafunzi wanajiingiza kwenye biashara ya mmea hii, miraa na mogoka. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Mutus, mojawapo ya shule zilizoathirika pakubwa, anashikilia kuwa mmea hiyo imeathiri viwango vya elimu.
Tunapopokea watoto form 1 hapa, tunachukua watoto kama 60 wanapoingia double stream. Wakifika form 2, my boys huwa wametoka. Tunabaki saa kama hii, tuseme form 4 tuko na boys wane, 4 boys, na girls ni 16. Na kumbuka walikuwa 60 walipoingia shule. Form 2 tulichukua 61, 64. Saa hii tunapoongea nayo hapa, boys wamepungua wakakuwa 24.
Shughuli ya kuchuna miraa ni kazi ambayo wanafunzi wengi tuliozungumza nao wameivalia njuga na kuitaja kuwapa pato kubwa linalowawezesha kujikimu maishani pamoja na familia zao, huku masomo yao yakiingia doa.
Ukiamka asubuhi, unaamka mapema, unakata, after kufika saa za kwenda shule, najitayarisha then nakuja shule.
Kasa ukiamka saa 10 unakata mpaka kani kukata miraa unakata kutoka saa 10 hadi saa 12 hapo. Na mshahara inalingana, unakuta kama umekata karatasi fulani kuna zinapimwa kulingana na karatasi. Unakuta ukikata karatasi moja ni shilingi 150. Kwa hivyo ukifaulu kukata mbili kuna shilingi 300.
Watoto wanaamuka saa 10 kwenda kuchuna miraa. Sasa mtoto akiamka saa 10 na saa 9 achune miraa masaa 2 na kuna baridi, atakapokuwa akifika shule saa 11 atakuwa bado usingizi, ako na usingizi. Concentration ya watoto iko chini sana.
Then we've made a conclusion concerning
Ndani ya madarasa haya, idadi ya wanafunzi wavulana iliyoko katika kidato cha kwanza inaonekana kupungua katika kidato cha pili, kidato cha tatu na kile cha nne.
Boys are the most affected, ndio the endangered species hapa. So enrollment imekuwa ikipungua. Even performance, wacha hii ya hii shule iko hapa. Tuko na mashule mingi sana sana ya primary. Performance ile the poorest iko area hii. Shida ile kubwa tuko nayo ni hiyo ya enrollment, kwa sababu tunachukua watoto wengi wana drop out.
Ni mikakati gani ambayo mumeweka katika kukabiliana na mambo kama hayo? Sasa watoto wanaacha shule, ni hatua gani ambazo mmechukua nyinyi kama walimu?
Kama walimu ama kama shule ya Mutus Secondary School, ukiangalia pande hii utaona kuna dormitory. Hii ni dormitory. Hii ni nyumba tumeweka hapa kujaribu kukinga watoto. Hii shule nimekuambia ni ya miaka 3, lakini tumeonelea lazima tuanze na tuweke boarding, ndio hao watoto wasiende nyumbani wakachune miraa, tuwafungie hapa angalau waweze kusoma.
Ni kauli inayopigwa pondo na baadhi ya wakulima wa mimea ya miraa na mogoka eneo hili.
Naajiri watu kama watano, kila mtu anakata kara yake, wanamlipa 200.
Especially boys, so wako very affected this product because wanatumia vile haitakikani. Wameingilia ambapo ya kwamba haitakiwi waingilie this farming areas this time.
Wanachosahau wanafunzi hawa ni kuwa mali bila daftari hupotea bila ya habari. Baada ya marufuku ya miraa kupitishwa, ni dhahiri shahiri kuwa biashara ya kuchuna na kuuza mogoka imeendelea kunawiri, lakini madhara yake ni dhahiri. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, eneo la Mbeere, kaunti ya Embu.